Bwana asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakolosai 1 mstari wa 13 unasema Kristo alituokoa akatuhamisha kutoka katika ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambao ndio ufalme wa nuru. Maana yake ni kwamba ufalme wa giza haishi tu kwenye definition moja tu kwamba Yesu alituhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza, maana yake shetani. Ukisoma kitabu cha Wakorinto anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo. Kwa hiyo unaona tunapohubiri injili maana yake tunahubiri the wisdom, knowledge about Christ, ya kwamba Yesu anawatoa watu mahali fulani. Kwa hiyo kumbe knowledge ambayo watu wameipata katika namna ya dunia hii kwamba wao ni watu wa namna fulani, yani wapo kwenye mazingira ya namna fulani, yani kama ni kwa hiyo giza sio tu lazima iwe nguvu za giza, lakini giza ni knowledge, the kind of knowledge ambayo mtu amewekewa katika maisha yake. Inaweza ikawa ni system ya dunia. Biblia inasema nchi ya Naftali na nchi gani ile nyingine wanasema wameiona nuru kuu, nchi zilizokuwa katika giza. Kwa inawezekana ya kwamba katika jamii fulani watu wamezoeshwa kwenye mazingira ya kwamba sisi ndio watu wa design hii, au mtu fulani amezoeshwa ya kwamba ulevi mimi ndio maisha yangu tu, ambayo ndio kawaida ya namna ya kuishi, au mtu amezoeshwa ya kwamba sisi familia yetu ndio masikini tu. Hiyo ni kind ya knowledge ambayo mtu anaikuta. Sasa kutolewa katika nguvu za giza, Biblia ya Kigiriki inatumia neno exousia. Exousia maana yake ni ushawishi. Yani alitutoa katika ule ushawishi ya kujiona ya kwamba sisi ni wa maisha fulani, yani tumeumbwa tu, labda kama mtu ulikuwa ni mlevi, unakunywa pombe, labda ni maskini, unatolewa kwenye ile knowledge ya kujiona ya kwamba wewe ni mtu wa type fulani, yani wewe tu ndo wa hivyo hivyo. Kwa hiyo Kristo alituhamisha kutoka katika exousia, yani ushawishi fulani ya kwamba hatuna tena huo ushawishi wa hiyo namna, yani ni elimu fulani ambayo kwamba Mungu alitutoa katika ushawishi wa aina fulani ya nguvu ambayo ilikuwa inatushawishi sisi kujiona ya kwamba sisi ni wenye dhambi, kujiona sisi ni watu wa maisha fulani maskini, ya kujiona sisi tupo kwenye hali hiyo hiyo. Kwa hiyo tunatolewa katika huo ushawishi. Kwa hiyo wokovu, kwamba Kristo, injili ya Kristo inapohubiriwa, elimu ya utukufu wa Mungu, injili inapohubiriwa, ni kwamba tunatolewa kutoka kwenye ushawishi fulani wa kujiona ya kwamba sisi ni wa maisha fulani. Kwa hiyo tunahamishwa ya kujiona ya kwamba tumeungwa na Bwana, tumepewa asili mpya katika Kristo. Kwa hiyo tunaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, ambapo huko kuna nuru, nuru ya utukufu wa Mungu, kwamba sisi tumeitwa kuwa washirika wa tabia za uungu. Be blessed. Umeokoka? Umemwamini Kristo ya kwamba yeye ni Bwana aliyekuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu? Umebarikiwa sana. Mfano mzuri tunauona kwa wana wa Israeli. Israeli waliingiziwa kind of knowledge ya kujiona wao ni watumwa tu, yani walikaa utumwani. Ilimchukua muda sana Musa kuanza kuhubiri habari za Kristo. Musa anamwambia Mungu, nitakwenda kuwaambieje hawa watu waweze kuniamini? Mungu akampa pale instruction. Na unaona kwamba wanatolewa utumwani, wanapelekwa kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidi, lakini bado in their mind hawakuamini. So ile ilikuwa ina refer about Christ. Kwa walihubiriwa injili, walihubiriwa, lakini ndani yao walikataa kuamini. Kwa kumbe ushawishi au nguvu za giza is the kind of knowledge iliyokaa ndani ya mtu kumweleza mtu ya kwamba wewe ni wa type fulani, wewe ni wa maisha fulani, hauwezi kumkaribia Mungu, yani wewe uko hivi. Kwa hiyo tunapohubiri injili, injili ni uweza wa Mungu ambao unaleta wokovu na unamtoa mtu kutoka katika giza. Maana yake hili giza ni the kind of knowledge. Mungu aliwatoa watu utumwani, lakini akili zao bado zilikuwa hazijawa transformed. Kwa hiyo kumbe injili inamtoa mtu kwenye ushawishi, mtu kujiona ya kwamba yeye sio tena wa type fulani, bali amekombolewa kutoka katika ushawishi wa namna yoyote ile, kwamba anatolewa kwenye asili ya dhambi, anatolewa kwenye asili ya Mateso. Ametolewa kwenye dhambi za ukoo, ametolewa kwenye asili ile ya kurithi kutoka kwenye vizazi vilivyopita. Kwa hiyo tunatolewa kwenye huo ushawishi. Biblia inasema, tazama dhambi haitawatawala ninyi tena. Maana yake hamui tena chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa hiyo yani maana yake kila ushawishi ambao mwanadamu amewekewa, maana yake tunapohubiri Injili ni ufahamu unabadilishwa. Mtu anatolewa kwenye ule ufahamu aliyekuwa anajiona kama wana wa Israeli walivyotolewa kwenye ule utumwa. Maana yake hazikuwa removed, yani zile sheria za kujiona wao ni watumwa. Ndio maana walikuwa wanaenda wametolewa utumwani, lakini wana move bado wanakumbuka masufuria, lakini walikuwa bado kwenye utumwa. Kwa hiyo wanaacha kuiangalia ahadi ya Bwana, wanaangalia masufuria. Wakaona ni bora wakatumike kule, lakini waendelee kufanyaje? Kula. Umeona? Kwa hiyo the kind of knowledge ni waliaminishwa hivyo. Kwa kwamba mtu anapokuwa ameaminishwa the kind of knowledge ya kwamba mimi ni wa namna hii, anatakiwa apate Injili. Maana yake anapoamini Injili anahamishwa kutoka kwenye nguvu za giza, labda kama hajafundishwa vizuri. Lakini Injili maana yake ni mtu anatolewa kutoka katika ushawishi wa nguvu za giza. Ana maana yake ni knowledge fulani inaondolewa ndani yake ya kwamba wewe sio wa hivyo tena. Kristo amekukomboa. Kristo amekuhamisha. Wewe umepewa new identity. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tunapokea asili mpya. Maana yake ni asili ambayo inafanana na Mungu mwenyewe. Maana yake sisi ni wana wa Mungu sasa. Wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo tumehamishwa kwenye the kind fulani ya knowledge ya kwamba sisi sio wale tena ambao tulikuwa vile. We are the new creature. Viumbe ambavyo havijawahi kuwepo. We are walking with God. Tunaye Mungu ndani yetu. We are gods in this world. Kwa sababu tumeumbwa na asili ya Mungu mwenyewe. Yeah. The truth of the gospel. Hallelujah.